Mama kaja, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita kaja. Nafikiri alipoingia tu madarakani alisema siku nikiingia madarakani, nafikiri alikuwa amepanga kama jinsi Magufuli alivyosema siku nikiingia madarakani nitatengeneza miundombinu, si ndio? Mama alisema siku nikiingia madarakani nitafanya sekta zote za nchi hii zizalishe vya kutosha. Nafikiri alikuwa amepanga. Unajua kila mtu anakuwa amepanga siku niki. Nafikiri alikuwa anasema, yani ikitokezea siku moja nimekuwa rais wa nchi hii, kazi yangu ya kwanza itakuwa ni kuzifanya sekta za nchi hii zichangie kwenye pato la taifa, zichangie vya kutosha. Alipoingia tu madarakani, cha kwanza akasema agriculture lazima ichangie pato la taifa la kilimo. Mchango wa kilimo kwenye pato la taifa la Tanzania ni asilimia 27, lakini ardhi yetu tulionayo yenye uwezo wa kulimika, arable land ya Tanzania, ni karibu square kilomita 345,000 katika nchi ambayo ina ukubwa wa square kilomita 945. Tanzania ina square kilomita kama 350,000 zilizokulimika, lakini mchango wa kilimo kwenye pato la taifa ni asilimia 27, inazidiwa na Malawi. Mama akasema siku nikiingia agriculture, ameingia tu cha kwanza budget ya agriculture ikaongezeka. Akasema nitatandaza mitandao ya umwagiliaji nchi nzima ili Tanzania iweze kuchangiwa na kilimo kwa asilimia kubwa kuliko ilivyo sasa. Bajeti ya kilimo imeongezeka mara tatu. Sasa hivi kuna mitandao ya umwagiliaji nchi nzima inajengwa. Watanzania hawana habari. Ndio watu wanapiga kelele, watu wanaongea, hawajui pengine yanayoendelea. Kuna miradi ya umwagiliaji nchi nzima hii inajengwa. Jimboni kwangu mimi miradi mitatu ya mabilioni ya pesa. Mama amesema mabonde yote yatumike kulima na tusisubiri mvua ili chakula kiwe kingi, na baada ya chakula kuwa kingi, Tanzania ilisha Afrika kwa chakula. Tumesaini mkataba kama nchi inaitwa African Continental Free Trade Agreement, ambayo Afrika inauziana yenyewe kwa yenyewe ili kuongeza kitu kinaitwa intra Africa intra trade, Afrika kuuziana yenyewe kwa yenyewe. Sasa hivi Nigeria wanatafuta mahindi, badala ya kununua Vietnam tunawauzia sisi Tanzania. Wametenga bilioni 200 kama na 40, milioni 240 dola kununua mahindi Nigeria. Sasa tungekuwa na mahindi sisi tungewauzia Nigeria. Sasa mama amesema agriculture lazima ichangie. Ametoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya kilimo. Vijana wanaandaliwa kwenda kulima ili chakula kiwe kingi na aweze kuuza chakula Afrika nzima. Wakenya waje wanunue hapa, hakuna kufunga mpaka. Hakuna chakula kingi, unafunga mpaka. Acha watu wauze wapate pesa. Hiyo ni agriculture. Ichangie sekta ya kilimo, ichangie sekta ya utalii. Alipoingia tu akasema mimi utalii lazima uingize hela. Akasema nitafanyaje? Hebu ngoja niwaonyeshe mfano wa Tanzania. Akaanzisha kitu kinaitwa Royal Tour. Royal Tour ilipoanza, akamama watu akajitolea, akacheza sinema rais wa nchi.
The president wanted to get a much better view and pulled us over.
We change it here. We are safe here.
But as soon as I climb out of the car, I hear,
There's a lion somewhere.
Someone caught a glimpse of a lion nearby.
Akaenda akasafiri kilomita nyingi kwenda mpaka Los Angeles kwenda kuifanyia promotion. Rais wa nchi anataka tu kutuonyesha kwamba inawezekana kuifanya sekta ya utalii ichangie pato la taifa. Matokeo yake Royal Tour imeleta watalii mara mbili ya miaka mingine yote. Ametena basi ni baada ya corona. Ndio maana mimi nasema sekta ya utalii lazima sasa tuwekeze fedha kwenye utalii. Ameshaonyesha mfano mama, hatuhitaji kucheza sinema nyingine. Kilichopo sisi sasa tuchukue pesa tu tunaweza kufanya kwenye kodi, tupeleke kwenye utalii, kufanya promotion ya utalii ili mapato ya utalii yaweze kudouble. Huko nyuma Tanzania iliingia mkataba na nchi na timu inaitwa Sunderland ya Uingereza. Mapato ya utalii yakadouble mara ngapi? Mara mbili. Rwanda wakaiga. Wakasaini na Arsenal baada ya sisi kuacha. Mapato ya utalii ya Rwanda yakaongezeka mara ngapi? Mara mbili.
Kwa hiyo kuna ushahidi kwamba if you invest kwenye tourism, ukaweka hela kwenye tourism, mapato yataongezeka double. Nitakupa fact moja. The World Tourism Council, Baraza la Utalii la Dunia lilisema, sio maneno yangu, lilisema hivi, Tanzania inapata dola bilioni 6.7 kwa mwaka kutokana na utalii. Unaelewa? Dola bilioni 6, milioni bilioni 6.7 kwa mwaka, bilioni 6.7 kwa mwaka mapato yanatokana na utalii. Hayo sio maneno yangu, sio maneno ya kwako, ni Baraza la Utalii la Dunia. Hapa nyumbani waziri akasema bungeni ya kwamba pamoja na kutokutangaza sana tumefanikiwa kuingiza fedha hizi. Kumbe tungetangaza sana tungeweza kudouble mapato yetu. Huko nyuma tulitangaza sana tukadouble, Rwanda wakatangaza na Arsenal wakadouble, mama akatangaza na Royal Tour amedouble. Kwa hiyo kumbe kuna possibility ya kwamba tukitangaza utalii wetu sana tunaweza kudouble mapato yetu. Sasa nisikilize kwa makini. Kama sasa tunaingiza 6.7 bilioni ambazo ni sawasawa kwa hesabu ya kawaida ya change za mwaka jana au change zilizopita, hii si bilioni 6.7 mara exchange rate ya dola ya leo ni karibu trilioni 17 za Kitanzania. Kumbe kuna uwezekano tukadouble mapato yetu mara ngapi? Mara mbili, mpaka dola bilioni 13 point, kama tukitangaza, kama tukiwekeza kwenye sekta ya utalii. Sasa sikiliza, ukidouble unaweza ukapata tena 6.7 nyingine. 6.7 ni sawa na trilioni ngapi? 17. Njoo kwenye bajeti yetu. Tunapanga bajeti sisi kila mwaka, tunakuwa na nakisi ya bajeti, upungufu kwenye bajeti yetu karibia trilioni 13 kila mwaka tunazikopa. Nataka tukomeshe mikopo sisi kwa kuwekeza kwenye sekta zetu. Ina maana utalii peke yake kumbe unaweza kuziba nakisi ya bajeti. Utalii peke yake kama utadouble unaweza ukaleta 6.7 bilioni nyingine, kama huko nyuma ambao ukitangazwa na double ukajikuta umeziba pengo la kwenye bajeti kabisa. Tusimtegemee mzungu, tusitegemee kukopa, tukajitosheleza wenyewe. Utalii peke yake unaweza kuziba nakisi ya bajeti ya nchi yetu. Sekta nyingine ambayo mama alisema ishughulikie kuongeza pato la taifa ni sekta maritime sector, sekta ya bandari. Chukue tu bandari peke yake. Alisema bandari yetu sisi inaingiza kwa mwaka trilioni 7. Hizo ni fedha ndogo. Tukiinvest kwenye sekta hii tunaweza tukadouble mapato yetu. Tukiinvest kwenye sekta hii hatuwezi kuwa tunapata tu sisi. Sisi tumewekwa hapa na Mungu kijiografia, tunahudumia nchi nyingi na bandari yetu inapendwa sana na nchi zote za jirani, lakini huduma yetu ya bandari sio nzuri, ni mbaya. Tukiboresha huduma yetu, watu wote watakuja kwetu, mapato yetu yataongezeka. Tufanyeje? Kama rais akasema nataka sekta ya bandari ichangie, akasema tutaweka wawekezaji. Dunia nzima watu wanaweka wawekezaji, tutaweka wawekezaji ili waje watu ambao wanaweza kufanya pato letu ikaongezeka. Taarifa nilizonazo na ambazo watu wote mnazijua ni kwamba matarajio ni kwamba mwekezaji atakapokuja kuna uwezekano wa kuongeza pato letu mpaka trilioni 27 kwa mwaka, kutoka trilioni ngapi? 7. Kwa hiyo kumbe ina maana kumbe nakisi yetu ya budget ya trilioni 13 ambayo huo ndio tunapungukiwa na kukopa inaweza kuzibwa hata na bandari. Sawa? Kama tukifika trilioni 27 ina maana tayari nakisi ya bajeti tutakuwa tumeiziba. Kwa hiyo kumbe sekta hizi mbili, utalii na bandari peke yake, inaweza kufanya nchi hii isikope wala isimnyenyekee mzungu. Sasa rais wetu sasa ameamua, na mimi nataka niwaambie Watanzania tumuungeni tu rais mkono. Huyu rais alikuwa anasubiri kwamba siku nikiingia mimi nitahakikisha sekta zote zinachangia. Kwa hiyo ombi langu ni moja tu, serikali iwekeze kwenye sekta kama anafanya rais wetu. Mimi namuunga mkono kabisa kwenye swala la kuziwezesha sekta zichangie kwenye mfuko wa taifa.
Unajua sekta zikichangia hata kodi unaweza kuzipunguza ukubwa wa kodi, kwa sababu mnapata hela nyingi kwenye sekta. Mkasema VAT bwana iwe sasa hivi 4%. Hauna sababu sasa kwenda kumsaka Shigongo, kumsaka Didas, kumsaka nani, kwa sababu watu watakuwa wanakuja wenyewe kulipa, compliance itaongezeka kwa sababu sekta zinachangia. Sekta zichangii vizuri, bado asichangii vizuri, badala yake kwenda kuwakamata watu, kuwafungia watu biashara, kwa sababu serikali inahitaji pesa ili iendeshe miradi ya maendeleo. Lakini kama sekta hazichangii, utaendelea kuwakaba kina Masawe. Lakini sekta zikichangia zikaziba gap, utapunguza kodi zako na watu watapenda kulipa kodi kwa hiari, watanyanyuka, kodi zitakuwa rafiki, idadi ya walipa kodi itaongezeka. Tanzania na ukubwa wake watu milioni 61, watu wanaolipa kodi nchi hii hawazidi milioni 5. Wengine wako wapi?
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.